Shiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe huwa unapenda kuzungumza ni mzalendo. Tumeshuhudia mchezo juzi wa kibabe kabisa, lakini Simba anashindwa kuonyesha makali yake, pengine kwa mchezo wa mwisho kuonyesha kwamba nuru kwamba tunaelekea wapi au wanaelekea wapi.
Ya mimi ni afisa habari wa JKT Tanzania.
Ndio.
Huwa sipendi sana kuzungumza ya wengine kwa sababu kila mmoja anakuwa na mipango yake, anakuwa na mikakati yake na anaye pia afisa habari wake. Kwa hiyo anaweza akalifafanua na kulieleza kwa mapana zaidi. Lakini mimi kikubwa ambacho huwa napenda kusema ni kuziombea.
Kama mzalendo
Unapo timu zetu zinapokuwa zimepata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa, zinachukua nafasi ya taifa huko wanakoenda, wanazungumzwa kama ni Watanzania. Wakifanya vizuri ni Watanzania wamefanya vizuri. Lakini inapotokea timu ikafanya vibaya, basi maana yake ni kwamba sisi Watanzania tunakuwa tunaonekana kwamba hatuko vizuri sana. Kwa mimi nawaombea kwa mechi hizo zilizobaki, kama wengine nao wataharibu na wao wakafanya vizuri, kama nafasi bado ipo, basi Mungu alete wepesi kwao ili waweze kufanya vizuri na mambo yao yakae vizuri, yakae sawa sawa. Kadhalika vivyo hivyo na timu nyingine ambazo zina nafasi na zinatuwakilisha katika mashindano ya kimataifa, nikimaanisha klabu ya Yanga, wako na alama nzuri, wapambane michezo iliyobaki, wafanye vizuri ili basi wafuzu kuingia hatua ya robo finali. Kadhalika Singida Black Stars, kadhalika Azam FC, nao pia mimi nawaombea kwamba wafanye vyema, wanakuwa wanalitangaza taifa vizuri na wanaitangaza na kuiweka katika ubora ligi ya kwetu hapa. Timu hizi zinapofanya vizuri, inaonekana kabisa kwamba ligi yetu ni nzuri, ni bora na ina ushindani, ina timu zenye uwezo wa kucheza hata kimataifa.
Shukrani sana.
Asante.
Asante. Tuambie namna gani ushindi huu umekuwa na faida kubwa kwenu?
Ya kama ambavyo tumekuwa tukizungumza siku zote, sisi JKT Tanzania msimu huu tuna dhamira kubwa sana ya kufikia malengo yetu tuliyojiwekea na kuyatangaza pindi tulivyoanza. Tunayo malengo mawili. Lengo letu la kwanza ni kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hilo ndilo lengo kubwa.
Ndio, mabingwa.
Japo mabingwa, japo katika taifa letu timu nyingine nje ya hizo zinazofahamika, ukisema unahitaji ubingwa basi unaonekana mwenda wazimu. Lakini kuna watu wana dhamira kutoka katika mioyo yao kwamba tulete mabadiliko katika soka la Tanzania. Isiwe ubingwa ni wa kurithishana wachache wanaotambulika, wakati mpo wengi mnacheza ligi. Sasa kama wapo ambao wanacheza tu wasishuke daraja, si JKT Tanzania. Sisi tumevuka huko, tumetoka huko. Tunahitaji kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Hilo ndilo lengo la kwanza. Lengo la pili, kwa sababu zipo timu 16 zote zinashindana kupata ubingwa, tunaweza tukafeli kwa kiasi fulani isivyo bahati, si kwa kukosa uwezo, uwezo tunao. Tutakapokuwa tumekosa isivyo bahati ubingwa tunaohitaji, basi tuwe miongoni mwa timu 4 bora zile za juu, tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF. Uwekezaji huu tuliofanya, uwanja kama huu unauona na kila kitu, tunahitaji tuutumie kwa mashindano ya CAF. Kwa hiyo nina imani kwa namna tunavyokwenda, malengo tulionayo, usimamizi uliopo, vijana uwezo wao na namna wanavyojitoa, ubora katika kucheza mpira, mojawapo kati ya haya malengo mawili lazima tuifikie. Huwezi ukayafikia yote kwa pamoja, kwa sababu ukiwa bingwa tayari uko miongoni mwa wale wanne, lakini usipokuwa bingwa basi utakuwa katika moja ya nafasi hizi nyingine zilizosalia. Kwa hiyo tunaamini na tuna hakika tutakuwepo hapo.
Lazima mwe katika nafasi zile nne za juu.
Lengo ni hilo.
Okay, sawa. Kichapo cha kizalendo pengine bado kauli ile ile na kauli mbiu slogan ni ile ile kwamba hakiepukiki.
Ya, sisi tunachosema kauli mbiu yetu ni kichapo cha kizalendo, lakini kwa namna tulivyo hakiepukiki. Ilitokea tu tuliteleza mchezo uliopita, hata wale waliotusababishia utelezi huo mpaka leo wanashangaa ilikuweje, na waamini. Na nina hakika kwa kichapo hiki cha leo wengi pia watakuwa wanajiuliza, hivi yule alifanya fanyaje mpaka akafanikiwa kupata alama 3 kwa JKT Tanzania wa moto kiasi hiki. Kwa hiyo ndo hapo unaona kabisa kwamba wakati fulani basi Mungu ana yake, anampa mtu kile ambacho hata yeye anashangaa amekipataje. Anabaki tu kumshukuru Mungu kwa hicho alichompa ambacho yeye hakuwa na uwezo nacho wa kukipata. Ndio wenzetu wale Dodoma Jiji mpaka leo wanashangaa ilikuweje.
Ilikuwaje tena uwanja wako ugenini?
Yes.
Na mmekubali, lakini kwa nadhani kwa mechi ya pili mnapoteza mkiwa nyumbani.
Ya, tumepoteza mechi mbili zote tukiwa nyumbani tangu kuanza kwa ligi hii. Tumepoteza dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wetu hapa goli 2-1. Tumepoteza dhidi ya Dodoma Jiji tukiwa hapa hapa Meja Jenerali Isamuhyo 1-0. Kwa hiyo ndizo mechi ambazo tumepoteza. Katika mechi zote ambazo tumecheza msimu huu tumepoteza mbili. Nyingine ni ushindi, kudraw. Tunatoka huko nje ili uone kabisa kwamba sisi tunajua, hatutanii wala hatubahatishi. Tujafungwa tukiwa huko ugenini.
Karibuni palikuwa na mechi bidi mkutane na Young Africans, pengine mmejipangaje pia, pengine wakitoka mashindano ya klabu bingwa bila shaka tarehe za mwanzo mwanzo mko nao.
Ya, mimi nadhani hiyo ndiyo mechi itakayoonesha tukoje. Tukoje katika kupambana na kile tunachokihitaji, kupambana na kuyafikia malengo. Sababu sasa hivi katika soka la Tanzania, moja ya timu ambazo zinaogopwa sana ni Yanga Africans. Na ukikutana na timu ambayo wengi wanaipa upatu kwamba iko vizuri, na wewe ukaonesha ubora wako, ukapata kile ulichokihitaji kutoka kwao, na wao wakabaki wanashangaa, basi ubora wako unaongezeka. Kwa hiyo ni mechi ambayo ninaamini itakuwa nzuri, itakuwa ya ushindani na inawezekana ikasubiriwa na wengi, kwa sababu sasa hivi kama unafuatilia JKT Tanzania na Yanga ndio wanasuguana suguana pale juu, nipishe toka, toka nipishe.
Kabisa. Licha ya kuzidiana kwa michezo.
Kuzidiana mchezo, angalia ulichonacho.
Ah, okay.
Umeelewana? Hilo ni jambo la kawaida.
Kwamba anaweza kaangusha na yeye.
Yani kile ulichonacho ndicho cha kwako. Mchezo sijui umecheza una mzidi mwenzio, sijui una mchezo pungufu, huwezi jua nini kitatokea.
Yes.
Kwa hiyo kile ulicho nacho ndicho tunachokihesabu. Kwa hiyo ukitazama katika trendi hiyo unaona kwamba Yanga akicheza wakati JKT hajacheza anakwenda pale, JKT akicheza anarudi kwenye nafasi yake, hawa wengine wanarudi waliko kuzoea. Kwa hiyo ni JKT Yanga, JKT Yanga. Kwa hiyo ninaamini mechi ya JKT na Yanga itasubiriwa na taifa zima na hata watu wengine wa nje wanaofuatilia ligi kuu ya NBC Tanzania bara huenda wanaisubiri hii mechi kwa hamu, kwa bashasha na shauku kubwa.
Huenda atakayeshinda ndo anamtoa mwenzie kileleni.
Na mimi ninaamini hiyo mechi itakuwa ya kipekee sana. Kwa hiyo sisi tunasema tupo, tumejipanga, tumejiandaa na tunasubiri tu yeyote atakayepangwa kwa wakati huo kukutana na sisi. Basi kile ambacho hakikuepukika kwa wengine, tuna imani huyo ambaye hajakutana na sisi hata kiepuka pia.
Okay, sawa. Msemaje, tumalizie Masau Bwire na kuhusiana na